Viongozi wa ngazi ya juu wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema, akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe na naibu wake Tundu Lissu, wameachiliwa kwa dhamana baada ya kukamatwa jana walipokuwa wanajiandaa kwa mkutano wa hadhara. Karibu watu 250 walikamatwa katika msako wa Tanzania nzima ambao ulikuwa unalenga wanachama wa Chadema. Msemaji wa Chadema John Mrema amesema Mbowe na Lissu waliachiliwa mapema leo Jumanne na kubebwa kwa magari ya polisi hadi nyumbani kwao. Polisi wamesema kwamba baadhi ya waliokamatwa bado wamezuiliwa kwa sababu hawajakidhi masharti ya kuachiliwa kwa dhamana. Ukamataji huo umesababisha wasiwasi Tanzania kwamba utawala wa kimabavu ilivyokuwa wakati wa uongozi wa hayati John Pombe Magufuli unarejea nchini humo licha ya rais wa sasa Samia Suluhu Hassan kuondoa marufuku ya vyama vya kisiasa vya upinzani kuandaa mikutano ya hadhara. Samia pia aliahidi kuruhusu ushindani wa kisiasa nchini humo. Polisi walisema mkutano wa Chadema ulikuwa na malengo ya kusababisha vurugu na kwamba chama hicho kilikuwa kinatoa mwito kwa Watanzania kujitokeza namna walivyofanya vijana nchini Kenya. Tawi la vijana la Chadema lilikuwa limesema kwamba vijana 10,000 walikuwa wametarajiwa kuhudhuria mkutano wa Jumatatu. Tanzania iko katika mchakato wa uchaguzi mkuu mwaka ujao ambao utashirikisha uchaguzi wa serikali za mitaa, baadaye uchaguzi mkuu mwishoni mwa mwaka. Katika taarifa kwa umma, ubalozi wa Marekani Tanzania umesema kwamba Marekani inaunga mkono kwa nguvu zote haki za msingi zisizoweza kupokonywa kwa uhuru na uhuru wa kujieleza na kukusanyika kwa amani. Vile vile inataka serikali ya Tanzania, vyama vyote vya kisiasa, asasi za kiraia na wananchi kudumisha na kuheshimu haki hizo ili kushirikiana na kuhakikisha kwamba mchakato wa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao unakuwa huru, wa haki na amani, pamoja na jumuishi na uwazi. Kwenye Skype kutoka Dar es Salaam, Tanzania, naungana naye katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Swaibu Ado. Karibu Swaibu. Nianze na hapa. ACT Wazalendo, je, nacho kinajipata katika matatizo na vyombo vya usalama kutekeleza majukumu yake ya kisiasa ya chama namna ilivyo Chadema, ama haya ni matatizo ya Chadema na viongozi walio serikalini na polisi na sio ACT Wazalendo?
Asante sana. Kwanza hiki kinachoendelea nchini Tanzania hivi sasa ambacho tumekuwa hatujakizoea katika utawala wa serikali ya awamu ya sita kinatukuta vyama vyote vya siasa, hakuna ambaye amebaki salama. Mathalani jana chama chetu cha ACT Wazalendo kilikuwa na mikutano ya hadhara katika maeneo mbalimbali ikiwemo hapa jijini Dar es Salaam. Asubuhi jumuiya ya vijana ya chama chetu ambayo tunaita Ngome ya Vijana mkoa wa Dar es Salaam ilikuwa imeandaa mkutano wa hadhara na tulipewa barua rasmi na jeshi la polisi kwamba haturuhusiwi kufanya mkutano huo wa hadhara kwa sababu mikutano ya hadhara na vikao vya ndani vimepigwa marufuku mpaka wakati mwingine. Lakini sisi tulisisitiza na tuliendelea kufanya mkutano huo.
Mtu atatuuliza, haya ni maadhimisho ya siku ya vijana, mbona vijana wa Chadema na vyama vingine kama ACT Wazalendo hawangekuwa mstari wa mbele? Mbona tunawaona mstari wa mbele ni vigogo wa chama, majina tajika kama kina Mbowe, Tundu Lissu, Swaibu na wengine?
Ni kweli kwamba inapendeza vuguvugu la vijana liongozwe na vijana wenyewe, ingawa pia si haramu kwetu sisi viongozi wakuu kushirikiana na vijana kuwaunga mkono. Kwa hiyo yale yaliyotokea kwa Chadema na ya kwetu, utaona katika hatua ya uratibu vijana wenyewe wamekuwa mstari wa mbele, isipokuwa ni matokeo ya dola kujikita zaidi katika kuwakamata viongozi wakuu ndiko kulikofanya jumuiya ya kimataifa na wadau wa demokrasia waone kana kwamba waliolengwa na waliokuwa mstari wa mbele ni viongozi waandamizi wa vyama hivi vya upinzani na sio vijana. Lakini kwa kweli vijana nchini Tanzania wanaonesha mwamko mkubwa na wapo katika mstari wa mbele hasa katika wajibu wa kuratibu shughuli hizi za kisiasa.
Rais Samia Suluhu Hassan aliahidi kwamba kuna haja ya maridhiano, Kuna haja ya vyama vya kisiasa kufanya shughuli zake, kila mtu aseme ya kwake kwa uhuru, ili mradi hamna matusi na hamna mengine. Haya maridhiano na ahadi alizotoa kwenu kama vyama vya upinzani, muendelee na shughuli zenu, msifungiwe mikutano yenu. Nini kimeharibika?
Kwa kweli kilichotokea kinatusikitisha sana, kwa sababu kama ulivyosema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika hotuba yake ya kwanza tu baada ya kula kiapo kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alituahidi vyama vya upinzani kwamba anakusudia kufungua ukurasa mpya wa kisiasa nchini Tanzania. Hii ilitupa picha vyama vya upinzani kwamba tunaenda kuuzika rasmi utawala wa giza wa miaka 6 chini ya John Pombe Magufuli, na kwamba tunafungua ukurasa mpya wa siasa za kistaarabu, maridhiano na maelewano, ambapo kila chama kwa mujibu wa katiba na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinapewa nafasi ya kufanya shughuli zake. Lakini hii inayotokea sasa inatupa picha kwamba pengine ziko jitihada ndani ya dola na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuondokana na utaratibu huu ambao mwenyewe Mheshimiwa Rais aliuita falsafa ya 4R, kwa maana ya maridhiano, maelewano na ujenzi mpya wa taifa. Na hii inatupa shida kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika mwishoni mwa mwaka huu na uchaguzi mkuu utafanyika mwakani, kwamba tunapaswa kujiandaa kwa lolote sisi vyama vya upinzani. Pengine naam,
Lakini angalau ikilinganishwa na alivyokuwa Magufuli, mnafanya mikutano yenu. Labda sehemu moja ama mbili mazungumzo yenu yanakwaruza serikali na hisi kwamba mnavuruga yale ambayo mliahidiana, heshima, ustahimilivu na mengine. Sasa je, mpo tayari na kuendelea na huo mchakato anaotaka Mama Samia Hassan kwamba maridhiano yaendelee, au unaona potelea mbali hayana maana?
Tunataka maridhiano, lakini hatutaki maridhiano ambayo yatatuweka kwenye wajibu wa kuisifia na kuipaka rangi serikali. Wajibu wa chama chochote makini cha upinzani ni kuikosoa serikali. Serikali haiwezi kutupangia nini cha kusema kwa mwamvuli wa maridhiano. Tuko tayari kwa mazungumzo, tuko tayari kwa maelewano, lakini kwa sharti kwamba tuwe huru kusema tunachokitaka. Sisi hatuongei matusi, sisi hatumkosei heshima yoyote, lakini sisi tutasimamia ukweli daima.
Swaib, nakushukuru.
Asante sana.
Shukrani. Ni katibu mkuu wa chama cha upinzani ACT Wazalendo Ado Shaibu kutoka Dar es Salaam kwenye Skype. Turejee hapa Marekani kwa siasa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.